بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wama fi nnasi man la aiba fihi, hakuna mtu ambaye hamiliki aibu katika hii dunia. Kila mtu ana makosa yake, kila mtu ana mapungufu yake katika haya maisha. Usimcheke mwenzio eti kwa sababu ana mapungufu fulani. Usimcheke mwenzio eti kwa sababu mapungufu yake ni makubwa mno. La hasha. Wewe pia unayemcheka mwenzio una mapungufu yako na una aibu zako. Wama fi nnasi man la aiba fihi, hakuna mtu ambaye hamiliki aibu katika hii dunia. Fala taghsir biqaulin au ishara, usimseme mtu kwa maneno mabaya au kumwashiria pia kwa ubaya. Yule fulani yule, huyo anapita huyo, mwangalie chogo lile, chogo kubwa, lakini we hujue wakati huo huo una kidevu kirefu, lakini hujijue aibu yako. Yule mwangalie yule, mijitege mikubwa, lakini hujui kama wewe pia una komo refu. Kila mtu ana aibu yake. Usimseme mtu walau kwa ishara, huyo huyo anapita. Hiyo haifai. Huo ni usengenyaji, unaitwa usengenyaji wa ishara. Usimsengenye mtu na kumsema vibaya pia kwa kauli. Ukamsema vibaya, ukamsengenya, usifanye hiyo kitu. Fakullu nnasi khata, watu wote katika huu ulimwengu ni wakosefu na wanakosea. Walakin khiyaruhum alladhi yabdi i'tidharahu, lakini wale watu wazuri na watu bora ni wale ambao wanaomba msamaha pindi ambapo wanakosea. Waman yaskunu bibaitin minazujaja, na mtu ambaye anaishi katika nyumba ya vioo, fala yarmi ala nnasi lhijara, basi hamtupii mtu yoyote yule mawe. Kama unajiona unaishi nyumba ya vioo, basi usimtupie mawe yule ambaye anaishi nyumba ya makuti. Kama unajiona katika haya maisha ukisemwa unaumia, basi usiwaseme wenzio. Kama unajiona wewe ni bakhili, basi usiwaombe wenzio. Kama unajiona wewe unachukia kuhusudiwa, basi pia usiwahusudu wenzio. Kama unajiona wewe unachukia kuchukiwa, basi usiwachukie wenzio, usiwaekee vifindo wenzio, kwa sababu ukifanya hivyo na wewe pia utawekewa vifindo na utachukiwa. Kama unajiona wewe kufanyiwa lolote baya hupendi, basi usimfanyie lolote baya mwenzio. Kama unaishi katika nyumba ya vioo, usimtupie mawe yule anaishi nyumba ya makuti. Waman yaskunu bibaitin zujaja fala yarmi ala nnasi lhijara, na mwenye kuishi nyumba ya vioo basi asiwatupie wale waliokuwa nje na mawe, basi asiwatupie mawe wale watu ambao wanaishi nje tena katika nyumba za makuti. Walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل.